Ndugu zangu, nikiwa niko hapa nyumbani ninaendelea na mambo ya Uajemi na shughuli za Kiajemi hapa, lakini ni kuhakikisha kuwa unapata ripoti zinazoendelea huko Mashariki ya Kati. Na Mashariki ya Kati bado kumekuwa na mnyukano wa hapa na pale na hapapoi wala hapaboi, lakini leo ripoti iliyoko ni kuwa huyu mtaalamu Vladimir Putin amewasifu sana Waajemi. Amewasifu Waajemi kwa kitendo walichokifanya. Ndio hapa sasa unaonaga namna ambavyo watu wa magharibi wanavyokuwaga na hasira sana na mtata na mtakatifu wa vita Vladimir Vladimirovich Putin. Vile wanavyokuwaga na hasira naye, hizi ndizo hasira zinazopelekea, ni baadhi ya mambo yanayopelekea wawe na hasira sana na mtaalam Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa sababu alichokiongea Putin amekiongea ni kipi? Ameongea na kusifu kuwa kile kitendo walichokifanya Waajemi cha kutupa makombora 300 pamoja na drones kule upande wa taifa la Mungu, anasema walichokifanya wamekifanya hivyo kwa sababu ni ameita ni jambo la heshima au hekima. Yes, ameita wise and tactful. Ndivyo alivyoita, yani ndivyo alivyosifia hilo jambo huyu nani mtata Vladimir Putin kuwa hii imekuwa ni wise and tactful. Na ndicho alichokiongea. Kwa nini? Kwa sababu amesema unajua mambo ambayo huyu Myahudi ameyafanya ni mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu kivipi? Kwa sababu unawezaje kutoka kwenda kuvamia au kwenda kulipua ubalozi wa mtu mwingine? Kwa sababu pointi kubwa ilipoanzia ni Damascus nchini Syria, ambapo huyu Myahudi alienda alilipua pale, na baada ya kulipua huo ubalozi wa nini wa ubalozi mdogo wa Irani Tehran, ubalozi mdogo wa Irani pale hapo Damascus nchini Syria, ndio haya yote yamekuja. Kwa hicho kitendo sasa cha kulipua ule ubalozi ndicho ambacho mtata Vladimir Vladimirovich Putin amekiongea kuwa ni kitendo cha kinyang'au. Na kitendo hiki sasa ukumbuke, kwa sababu wakati haya mambo yakiendelea pale kati ya taifa la Mungu na chama cha Mungu, nafikiri mnajua chama cha Mungu ni wale wazee wa Gaza, taifa la Mungu ni Wayahudi. Kwa wakati huu mnyukano unaendelea, lakini tukaona tena kuna watu wengine tena kutokea Yemen ambao na wao pia waliingia katika kumshambulia nani? Kushambulia taifa la Mungu, wakidai kuwa hii ni malipizi dhidi ya kisasi, au tunalipa kisasi, tunawalipia kisasi chama cha Mungu. Kwa hiyo ndio maana ilivyokuwa hivyo. Lakini tukaona tena wengine kutokea Lebanon na wenyewe pia wameanza mambo ya kwao, na watu wengine na makundi mengine mbalimbali. Kwa hiyo hii sasa ikatokea kuwa hawa wazee wa Yemen wakawa wana lipua meli zilizokuwa zinapita pale ile Bahari Nyekundu, nafikiri wote tunajua, na baadaye wakaacha hapo wakaanza kuzifuata upande wa Bahari ya Hindi, kwa sababu zilipoacha kupita Bahari Nyekundu wakazifuata huko kwa Bahari ya Hindi, meli ambazo zina uhusiano wa moja kwa moja na taifa la Israel. Kwa hiyo tuliona hapa sasa kwenye Umoja wa Mataifa wakaongea wakasema hivi, huyu Mwajemi ndio anayesababisha kuwa hakuna amani hapo Mashariki ya Kati. Yaani ule ukanda wote wa Mashariki ya Kati Mwajemi ndio anasababisha, kwa sababu meli waliokuwa wanaitumia hawa wazee wa Yemen ni meli zilizokuwa zinaaminika zimetoka wapi? Zimetoka nchini Urusi. Kwa ndipo no, sio nchini Urusi. Aliyekuwa amewapa hiyo meli ni Iran. Naongea Urusi kwa sababu sasa ni watu ambao wako na ushirika mzuri sana hapa, maana kuna ushirika mtakatifu baina ya hawa watu wawili. Kwa ndio maana naongea hivi. Kwa hiyo hilo ndivyo lilivyokuwa. Kwa hiyo wakadai kuwa huyu ambaye ni Irani au taifa la Wajemi linasababisha kukosekana kwa amani hapo hiyo Mashariki ya Kati. Lakini imekuwa ni tofauti kwa sababu Vladimir Putin yeye alichokiongea amesema wanaotunza amani ni hili taifa la hii jumuiya ya Kiislamu. Umeona, ndicho alichokiongea Putin. Amesema hili taifa hili la Irani lenyewe ndilo linalotunza amani ya hapo Mashariki ya Kati.
Lakini ameliita au ameita hivi vitendo vya taifa la Mungu walichokifanya kuwa ni vitendo vya kinyang'au, ni vitendo vya kigaidi. Kwa hiyo hakukuwa na namna nyingine ya kudili na mtu kama huyu Myahudi kama hii ambayo hawa Waajemi wamedili naye. Ndio maana Putin amepongeza, anasema ili liko hivi, yani anawapa heko nani? Anawapa heko Waajemi kwa kile walichokifanya. Huyu ni mtata Vladimir Putin, usisahau, sio mwingine. Yani kwa kile ambacho Mwajemi amekifanya kutupa makombora 300 upande ule na pamoja na hizi drones, anamsifu na anampongeza kwa kitendo alichokifanya. Kwa hiyo ndio maana akaita hii ni yani akaita hii ni hekima, hii ni busara, ndicho ilichokiongea. Amesema namna ya kudili na, jamani, mimi nanukuu maneno ya Putin, sio ya kwangu mimi, nanukuu maneno ya mtaalam na mtata Vladimir Vladimirovich Putin. Kitu alichokiongea amesema namna ya kuweza kudili na watu wajinga kama hawa Wayahudi, ndicho hiki alichokifanya nani? Alichokifanya Irani. Haya ni maneno ambayo Vladimir Putin ameyaongea. Msije mkaninukuu mimi vibaya, maana kuna watu huwa wachelewi. Hey, we mwalimu gani unajiita mwalimu wa neno la Mungu huku na jamani, kimsingi ni kuwa mtu anapoacha misingi ya kimungu lazima tuongee. Taifa la Israeli limeacha misingi ya kimungu. Yaani hata kama ni taifa teule la Mungu, lakini limeacha misingi ya kimungu. Ndio maana yake. Kwa hiyo ndio amesema hivyo. Sasa Vladimir Putin pia ameonya pia kuhusiana na mataifa ya magharibi kuwa wasiwe wanajaribu kuingilia kila kitu, kwa sababu kuna vitu vingine au kuna matendo mengine ni matendo ya kinyang'au ambayo hayatakiwi kufumbiwa macho, kama ambayo sasa Myahudi aliyafanya kwenda kupiga ubalozi mdogo wa Ajemi pale Damascus nchini Syria. Ndicho ambacho amekiongea huyu mtata Vladimir Putin. Lakini huyu Rais Ibrahim Raisi ambaye ndio rais wa nini wa Iran, maana jina lake anaitwa Ibrahim Raisi. Kwa hiyo tukisema Ibrahim Raisi, rais wa Iran, manake yeye majina yake mawili anaitwa Ibrahim Raisi, ana ndiye rais wa Iran, ambaye yeye amesema kitendo hicho kwenda kuwavamia Wazayuni na wameenda kabisa kwa kufuata article namba 51 ya Umoja wa Kimataifa, hiyo international law ambayo ni sheria za Umoja wa Kimataifa, kuwa amefanya hivyo kwa kufuata kabisa, kwa sababu aliwataarifu pia kuwa na kuja kuvamia kwa kitendo nyinyi mlichokifanya. Ndicho alichokiongea. Kwa amesema alifuata kabisa kanuni za Umoja wa Mataifa, kwa asihukumiwe wala asilaumiwe kwa chochote. Huyu nani? Ibrahim Raisi, ambaye ndio rais wa nini wa Irani. Kwa hiyo ndicho hicho. Kwa hiyo haya sasa unaona hawa jamaa hawa miamba wawili wana collaboration ambayo sio ya kawaida, yani kati ya mtaalam Vladimir Putin lakini pamoja na Ibrahim Raisi ambaye ndiye kiongozi mkuu au ndiye rais wa taifa la nini, taifa la Waajemi. Lakini pia kama wataamua kuingia vitani, basi ujue kutakuwa na matokeo sio mazuri pande zote mbili, kwa sababu ukijaribu kuangalia kijeshi, huyu Mwajemi ana jeshi bora sana kuliko Myahudi. Yaani ukijaribu kuangalia kijeshi, na hivi unaona wana sita sita kuingia, usifikirie wanapenda, ni kwa sababu wamejua muziki wake, ni kwa sababu wameona hapa tukijaribu kufanya ng'eng'enge tutakutana na ng'ong'ongo. Ndio maana unaona hata hawa watu wa magharibi wanajaribu sana kumwambia Netanyahu kuwa bwana, hebu jambo la msingi, hebu sitisha kwanza mambo yako ya haya unayotaka kuyafanya, sijui unasema kulipiza kisasi, sijui kuna kitu gani kimetokea, sijui nini na nini, lakini ndivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mambo ndivyo yalivyo, mambo si mambo huko Mashariki ya Kati, na mambo ndivyo yalivyokaa. Kwa hiyo ndicho alichokiongea huyu mtata Vladimir Putin, kwa sababu ni tofauti na kile wanachokiongea watu wa magharibi, kwa sababu wanasema Irani ndiye anayeondoa amani hapo Mashariki ya Kati, kwa sababu unajua makundi mengi ambayo yako against na hili taifa la Mungu ni makundi ambayo yanakuwa supported na nani? Na Mwajemi. Ndio maana unaona wanasema kuwa huyu anachokifanya anafanya kitu kibaya, kwa sababu anaondoa yani Yaani kupitia yeye amani ya hapo Mashariki ya Kati inakuwa mashakani kwa sababu ya Mwajemi. Lakini Putin ameongea, amesema huyu Mwajemi hawa hii dola ya Kiislamu ya Waajemi ndio inayosababisha kunakuwa na amani hapo Mashariki ya Kati, kwa sababu kumbuka ndilo taifa pekee lililosimama peke yake kupingana na hao ambao ni wapinzani. Lakini tofauti na mataifa mengine ya Waarabu wamekuwa ni wanafiki sana, tena wengine ndio wanakula na hawa ambao wanakuja. Lakini ujue kabisa naye, okay, nitakuja kuongea vizuri kwa nini pia Marekani anamsisitiza zaidi Myahudi asipigane. Hilo nitakuja kuliongea zaidi. Na washukuruni sana ndugu zanguni, asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi nimesema niko hapa nikiwa naendelea na shughuli zangu za Kiajemi hapa, kwa hiyo tutaendelea kupeana taarifa zaidi na zaidi. Asanteni sana, nashukuru.